Mi nataka kuenda tu kwa mada na nitaongelea mada. Kitu ya kwanza nitaongelea kitu serious kidogo. Unajua hii Kenya yenye tuko na freedom ya kila kitu. Ndio maana tukikuja hapa tunaweza address rais. Na kama vitu zingine zinafanyika Kenya na sisi ndio mayouth yenye tunafaa tuone kesho kiongozi anaweza kuwa nani. Hatuwezi furahia Kenya. Sasa Kenya ni kama inarudi Uganda. Tukianza na wale ambao walipoteza watu wao pale Kware. Hakuna wenye Kenya saa hizi unaweza kuwa unaua mtu, unashikwa we kijana mdogo, unapelekwa kama hata cell mtu hawezi toroka, cell tu huwezi toroka, alafu unaambiwa baadaye mwenye ameua watu over 40 ametoroka. Hiyo ni Kenya gani? Hiyo ni Uganda. Ni kama Ruto anataka kupeleka Kenya kwa Uganda, na Kenya si Uganda, apotee tu na sisi. Lakini hiyo yenye ameanza ku mara serikali inakaa serikali amejua Kenya inaendelea. Hakuna venye mtu msichana mdogo, mtu wa 20s over 40 wanakatwa kiuno, mtu anakatwa mkono, unakatwa mguu, zinawekwa kwa gunia, unakatwa kama kuku, unachinjwa kama kuku. Alafu tukikuja kwa dress hapa, wanashika kijana mwenye alikuwa anaishi kama sisi nyumba ya single room hapa Soweto, ati ndiye ameua watu 44. Watu 44 kama kuua tu mtu mmoja, kama kidney moja ni 1 million. Umeua watu 44. Bado uko kwa single room hapa ya 2500. Alafu unaenda kutoroka, unatoroka jela. Aje sasa? Inafaa tujue sisi wa Kenya, Kenya si kama Uganda yenye tukikuja hapo ukisema kitu utauawa. Na tusijichunga kabisa kama youth, tusimame na sheria yetu na constitution yetu na freedom ya Kenya. Hii Kenya ni kama tunaenda tu Uganda venye imeanza kuenda hivi itaenda. Hatujasikia viongozi wameongelea hii kitu. Ma MPs wote hatujasikia wanaongelea hii kitu ya Kware. Rais mwenyewe hata yeye mwenyewe hajakanyaga Kware penye watu 44 watu 40 something waliuawa. Rais hajaenda. Governors, hata governor Sakaja mwenyewe wa Nairobi hajaongelea kenye ilifanyika pale Kware. Yeye mwenyewe hajakanyaga. From president to MCA hakuna mkiongozi alikuwa hapo. Na tunakuja hapa tunasema Kenya ni ya freedom. Watu wanaingizwa kwa magunia. Sisi wa Kenya inafaa tujue kila mtu ako na freedom yake. Na kitu uchungu zaidi, mnauawa. Alafu wana set date, unaambiwa uende mtu wako mochari. Ule msichana mwenye anataka watu wamuende mochari, hana mguu kuanzia hapa hadi chini, hana kitu yoyote. Kuanzia mwili hapa katikati kuenda juu, ndio unaambiwa utoe moto mochari na 46,600. Si basi wape hiyo familia hiyo mguu. Familia wapewe mguu. Huwezi toa mtu yako nusu kwa mochari ya 46,600. Na hiyo walikuwa wanafaa kutoa huko Wednesday. Sasa hii bado inaendelea kuhesabu, which means ishafika na 50,000. Mguu ziko wapi? Wale wabunge walichaguliwa waende waongelee. Hiyo familia wapewe mguu ya mtoto yao. Kwanza msichana mdogo mta 20s. Mwenye ameuawa huyu msichana. Walikuwa wanafanya investigation, sijui mtu anakaa hapa, inawezekana aje? Haiwezekani. Hii sasa tunasema na wakipenda wakuje wachukue watu na mimi wasinikujie. Mimi nasema tu. Na nimesema tu kweli, lakini si mimi nimesema. Ni ukweli nimesema, mimi msinikujie tafadhali. Mimi sina shida na serikali. Sina shida na serikali, lakini mimi msinikujie. Ya pili, tunataka kuongelea hii mada ya mapastors. Mr. Speaker, sasa hii makanisa ziko mingi. Hadi kuna jina zingine hata ziko kwa Biblia, hata tu kujua zinakuwa aje. Sasa hii mtu anaamka tu kesho umefungua kanisa. Kanisa imefika hata watu wa bunge wako karibu kufungua kanisa yao na weke jina tu yao. Na waanze tu kuchukua sadaka. Juu kanisa ziko mingi.
Wanaita kanisa Maji Mazuri.
Maji Mazuri, hebu sikia. Na hiyo pia ni kanisa, utasikia Maji Mazuri branch Kisumu.
Unachomea na ni mtu hapa.
Ha? Kanisa zimefunguliwa mingi.
Na ni mtu wa mwenzako.
Na hata kanisa zingine sasa zinafaa zichunguzwe. Ulisikia ule ya Mackenzie? Mackenzie pia mwenye kanisa mkubwa Mackenzie alishikwa.
Mackenzie, si Mackenzie.
Mackenzie. Haya, Mackenzie. Mackenzie mwenyewe ndio pastor mwingine alipatikana kesi amezika watu over 200. Ati amefungwa 3 years.
400 sio 24
Mtu ameua watu 400 pastor amefungwa 3 years.
plus. Hajafungwa bado.
Atawachwa.
Eh, ukweli.
Atawachwa.
Pesa.
Ha?
Kama ilidanganya Mluya, Mluya akawacha mahali
Kama usiku anaenda kulala na bibi yake kwa nyumba, asubuhi anarudishwa kwa sel. Hiyo ni Kenya. Tuko na rais mwenyewe mtakatifu William Samoei Ruto Torongongo. Anafanya jinsi ambavyo anataka. So makanisa ziko mingi. Kuna makanisa zingine zinafaa zichunguzwe. Penye Kenya imefika, sisi wenyewe ndio maana mimi saa zingine naweza kubaliana na Muslim. Hakuna kupeleka sadaka. Kenya inaumiza mapastors wengi kufungua kanisa ni sadaka. Ndio maana mimi nakubaliana na Wakikuyu. Anaona ajenge gorofa. Mluya akipata plot kidogo ashaweka mabati kanisa. Mjaluo akipata kibesi kidogo ashaweka mabati kanisa. Unasikia Yesu wa Tongaren. Sasa hivi pia kuna kanisa yake. Mluya tu. Kanisa zinafaa zichunguliwe. Mwisho kabisa, Mr. Speaker, nikimaliza hii mada ya AU.
Yaani Yesu Waluya kuwa na Yesu yao.
Yesu wa Tongaren, yani Waluya wako na Yesu ambaye anatoka Tongaren.
Hapo kuna shida gani hapo?
Wako na Goliath sahi, Goliath.
Na wako na Yesu wa Tongaren pia kuna kanisa. Sasa hivi mko na Goliath, si Gen Z. Nyinyi mnatokea na vitu zingine hata sijui mnatoa wapi. Mnafaa tu mtoe chama yenu kando sasa.
Wako na Judas Chebukati.
Bwana, mmezoea tu Wakikuyu kuwaibia.
So
Waluya akianza kuwaibia mnalia.
mwisho Mr. Speaker,
Wakikuwa naiba na akili.
Mr. Speaker, nitaongelea mada serious ya mwisho ya AU. Ukweli yenye iko, Baba Raila Amolo alikuwa anaenda kuchukua AU, lakini kitu ya kwanza tukiona kama support ya Ruto iko, lakini ukweli yenye iko tusidanganyane. Ruto nani anatudanganya? Ruto anatudanganya, sema tu ukweli. Na mimi nawaambia next year kama Raila atapata ile kitu next year mwezi wa 4, wewe pia utaona kwenye Raila atamfanyia. Atamkuja na plan 3. Juu Ruto naye kenye iko, Ruto ni anadanganya Raila, ashaongea na Museveni huko kando, anaambia Raila, anaambia Museveni, finya tu yeye. Museveni hatatupigia kura. Wakenya mjue Museveni atatoroka. Venye ameanza hivyo. Na hawa ni wenye tulishahesabu hiyo ni kura ya baba.
Sahii wanauza Migingo na Ruto.
Museveni ashaturuka. So mimi naye naona ukweli yenye iko. Hata huyu Ruto maybe hawezi pigia Raila kura. Huyu Ruto mwenyewe. Venye unaona anahangaika hivi. So ukweli yenye iko mimi naona 2027 support yenye itakuwa tu. Raila bado mtamuona kwa ballot ya president. Hiyo na mpende msipende mtaona. Na Kalonzo kama hizi kuwa deputy hata Gachagua atakuwa. Asanteni.